Vile vile tuko na kijana hapa ndani ya studio ambaye ni treasurer ama mweka hazina Ford Kenya Youth League, Samuel Juma, ambaye vile vile tutakuwa tunazungumzia. Pamekuwepo tuna wrangles katika chama cha Ford Kenya, atakuwa anatuweka sawa. Je, zile wrangles zimefikia wapi? Je, pamepatikana suluhisho au la? Hata hivyo mtazamaji, asante na karibu tena. Langu jina ni Ayubu Nyongesa, mwelekezi wetu upande wa pili akijulikana kama Kelvin Kibet. Mgeni wangu studio Samuel Juma, labda nimpe nafasi dakika moja kusabahi ewe mtazamaji. Samuel Juma, sabahi mtazamaji wetu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma, natoka Tongaren constituency, Naitiri Kabuyefo Ward. Asante, mweka hazina kwenye chama cha Ford Kenya wa vijana Bungoma County. Bado mimi ni mmoja wa wafanyikazi kwenye afisi ya Mheshimiwa Catherine Wambilianga. Asante.
Asante mtazamaji. Samuel Juma, leo hii nataka tuanze kidogo na rallies za Azimio la Umoja One Kenya. Raila Amolo Odinga ameandaa rallies ama demonstration zile ambazo leo hii walizungumza na aliweza kuweka wazi kwamba atakuwa kule jijini Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya maandamano ya amani na kuweza kuwashinikiza Wakenya, kuwashinikiza kuweza haswa kabisa kuweza kupinga baadhi ya bidhaa kuweza kutumiwa ama Wakenya kuzitumia, akidai kwamba zile bidhaa zina mwambatano moja kwa moja na rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto. Mojawapo ya bidhaa ambazo zimeweza kupigwa ama Raila Amolo Odinga ameweza kusema kwamba wananchi wa Kenya waweze kususia ni mayai. Jamani, nataka tuzungumzie kidogo swala la athari za maandamano ama athari za hatua ambayo amechukua Raila Amolo Odinga kwa serikali ya sasa.
Asante. Mimi kama kijana kwanza, kulingana na ushuru, mimi kwanza napinga hayo maandamano former prime minister ambaye anaendelea akifanya across the country. One, kwanza kwa mfano sisi kama hapa Bungoma, tukisikia kama kuna maandamano Bungoma town, hiyo kwanza tujue wanabiashara hawatafanya biashara yao vyema. Kwanza mtu akijua watu wanakuja pale town kusuzia vitu ataogopa. Unajua kuna watu ambao wakati wanaitisha mass demonstration, that one, kuna yule mtu ako na intention tofauti. Kuna yule mtu ambaye amekuja kwa haya maandamano alilala njaa bila chakula. Kuna mtu ambaye amekuja kwa haya maandamano amekosa school fees ya kulipia mtoto shule. Kuna yule mtu ambaye amekuja kwa haya maandamano tabia zake ni ukora kuiba. So intention ya mtu kuja kwenye maandamano, kwa sababu chenye ambacho mimi naamini kama kijana na mmoja wa vijana wale ambao wamekosa kazi Bungoma hii, one, atakuja pale kutafuta hela za haraka, atakuja pale kuchukua tu kitu cha mtu. So tungeomba Mheshimiwa Rais msimamo wake ambaye ako nao na naibu wa rais, at least ikuwe vema kama watatafuta mbinu ya kusimamisha hayo maandamano, kwa sababu tumechoka na maandamano Kenya hii yetu, tumechoka kabisa, kwa sababu ukiitisha maandamano mji kama Nairobi, mimi nimekuwa Nairobi, najua nje ya Nairobi. Nairobi iko na vijana wengi ambao hawana kazi, iko na vijana wengi ambao wanaishi streets tu, iko na vijana wengi ambao hawajajifunza kutafuta. So hao vijana they take opportunity, they take chances kwa haya maandamano. So you can imagine sasa kijana ambaye anaishi street hana kazi, hakuna kitu ambacho anafanya cha maana, alafu aambiwe kuna maandamano, ndugu yangu ai, hakuna muhindi ambaye atafungua biashara akijua kuna maandamano Nairobi, kwa sababu wanajua wale vijana wengi wametolewa Kibra, vijana wengi wametolewa Dandora, vijana wengi wametolewa Kayole, vijana wengi wamechukuliwa Githurai ghetto. So hao wakiingia wakiambiwa wote tunakutana Nairobi town, hawkers wale ambao wanauza viatu, wale ambao wanauza nguo, wale ambao wanauza zile mtumba, wale ambao wanatembeza kwenye hapo nini highways, hawatauza kwa sababu wanaogopa. Wakiwa wanauza watanyang'anywa hizo vitu. Wakiwa wanauza hiyo siku watu watalala njaa, watoto watalala njaa, mtu atashinda kulipa rent kwa sababu ya haya maandamano tu. Hakuna venye tutatarajia investors kukuja, kwa sababu kama investor anatoka China ama mtu anatoka kama Saudi Arabia anakuja kufungua biashara pale, kwa mfano sasa kama hii ambayo China Square ambayo iko pale, hao ni wageni ambao wamekuja wamefanya investment hapa Nairobi. So wakisikia hiyo kuna maandamano, for example sasa China Square iko open, hiyo biashara ni kubwa. So mtu akisikia kuna maandamano, kwanza atafunga biashara kwa sababu anahofia hao vijana ambao wamekuja hawa. Sio kila mtu ana mbinu ya kufanya tu Maandamano ya amani. Mtu amekuja pale kutafuta chakula, jinsi nilivyosema mara ya kwanza, kutafuta pesa, kutafuta school fees ya mtoto na kutafuta rent. Amekuja pale kunyakua kitu cha mtu na lazima. So hayo maandamano, mimi ningeomba rais na naibu wa rais watafute njia mwafaka ya kusimamisha hayo maandamano yasiendelee.
Na Bwana Samuel Juma, tukiwa pale, manake wapo wale wafuasi wa Azimio la Umoja ambao wanaona kwamba ni hatua nzuri kuweza kuchukuliwa, labda kuishinikiza serikali kuweza kumkumbatia Bwana Raila Amolo Odinga. Wengine wanahisi kwamba kuishinikiza serikali kuweza kuhakikisha kwamba bei ya bidhaa inaweza kushushwa chini. Tuzungumze kwa kina kabisa, unahisi kwamba lengo la Raila Amolo Odinga ni kuweza kuishinikiza serikali kumkumbatia ama kuishinikiza serikali kuweza kushusha bei ya bidhaa nchini? Manake alizungumza kwamba lengo la ama madhumuni ya maandamano yale ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaishinikiza serikali ndiposa iweze kushusha bei ya bidhaa chini. Unahisi kwamba hilo ndo dhumuni?
Sidhani hilo sio dumu, kwa sababu former premier tunamjua. Mimi nikizaliwa nilimsikia mzee, nimekuwa mkubwa nikimsikia mzee. Haya maandamano ameyafanya kwa muda. Unajua sasa sisi wananchi wa kawaida tumeona, kwa sababu 2020 pale ile regime ilipita, wakati mzee aliitwa akaingia kwenye serikali akapeleka handshake, maandamano yalikoma, mafuta yalipanda, mzee hakuongea kitu, hakuitisha maandamano. Biashara ile ambayo ilikuwa inaendelea kwenye nchi hii, watu walikuwa wanasema mzee amenyamaza, yuko wapi? Lakini kwa sababu alikuwa amepewa mkono, amesalimiana na mwenzake, wakanyamaza, wakatulia tulituli. Hivi leo mzee amejaribu hii yote, hata sio kushusha bidhaa. Hii mzee anataka aitwe akae kwenye meza, na ndio maana mwanzo nimesema rais na naibu wa rais watafute njia mwafaka, sio lazima handshake. But yeye ni kiongozi, amezaliwa kwenye nchi hii, naibu wa rais amezaliwa hapa. Kama mzee aliitwa last time akapelekwa handshake, wakakaa kwenye meza wakasikizana, anajua mzee huyu anataka nini. Sasa avoid hiyo, kwa sababu naibu wa rais anahofia, kwa sababu anajua wakati former premier aliingia akapeleka mkono, nafasi ya naibu wa rais ikakosekana. Sasa at least wacha sasa rais atafute njia nyingine apart from here, sio ku accommodate mzee, lakini waambie mzee tukae kwenye meza tufanyie wananchi kazi, kwa sababu mzee pia anakubali huyu ni rais, kwa sababu alipigiwa kura ikapelekwa kotini, koti ikaamua rais amepewa kura na watu wote wa Kenya. So at least former premier anakubali, anajua huyo ni rais, lakini anatafuta njia mwafaka ya kuita, kwa sababu unajua mimi najua Oginga family Kenya hii iko na mali ya kutosha, wako na mali, ameinvest kwa sababu because he is one of the leading supplier wa gas East Africa. Kenyatta family the same, ambayo sasa
Gasi ambayo Rais Uhuru Kenyatta, Rais Daktari William Ruto alisema kwamba itakwenda kwa shilingi 300.
unajua sasa already amesense the danger ahead, so anajua because he's one of the supplier in East Africa. Anajua wakati rais anasema anaenda kugonga pale, asikia Brookside, Kenyatta's family. Now they are worried because hauwezi ukaniambia maandamano ya mzee ni mzee peke yake. Hapana, kuna watu ambao wana sponsor hayo maandamano, mimi najua. So Brookside ni Kenyatta's family. Ukiangalia Moi regime wako na mali, wameinvest kwenye nchi. So the only way they can speak to this guy because it's a straight way forward. Hataki kuingia njia nyingine na mkato. So wamejaribu kumuita, hajaitika. So wanataka kutumia hayo maandamano, kwa sababu mimi najua rais hatafanya ajenda zake na manifesto zake hazitaendelea kama kuna hayo maandamano, kwa sababu ukiangalia sasa tuko in a campaign mood na kampeni ilikwisha, sasa ni maendeleo. So ukiangalia amekuwa Mombasa jana, leo amekwambia atakuwa mahali fulani, tarehe 20 ameitisha maandamano Nairobi. Na mimi najua mzee ni mtu akiitisha tu maandamano yatakuwa, akiitisha watu watakuja. So njia mwafaka lazima ikue kati ya rais na naibu wa rais, waite huyu mzee wakae naye chini, wasimamisha haya maandamano. Mambo ya huyo biashara mzee already aliweka, waite mzee wakae naye kwa meza, mwambie mzee, hiyo biashara tunajua ni yako, wachana wakae kwa meza, kwa sababu if these three families It is like, unajua, it is like they own a half of this country. They are very rich. Now the only way, na wakati tutawa separate economy ya hii nchi, it will never be stable unless waita hawa jamaa wakae kwenye meza moja, waongee, waambie, wewe wachana na hii maneno, wachana na hii kelele, biashara yako ikue tu, but jua wenye utashushia hawa watu bei, kwa sababu mimi nauza gas pia, mimi najua sasa hii gas inaenda kwa mtungi moja 6 kg inaenda kwa 1400 and something. So at least wakishaitwa waambiwe, wewe mzee, tunajua wewe unafanya hii biashara, hii ndio unataka, hii ndio unataka. Hivyo sawa, ushuru lazima watalipa, wakati wakubali watalipa ushuru, nayo hawawezi hepa ushuru, lakini waambiwe wapewe njia jinsi mama the first lady, former first lady wa mzee Jomo Kenyatta alisema, hatukatai kulipa ushuru, lakini tupewe njia mwafaka ya kulipa ushuru. Exactly, pia hao waambiwe nao, mama aliomba apewe njia mwafaka ya kulipa ushuru, hawa pia waambiwe mnapewa option A B C D, lakini ushuru lazima mfanye nini? Mlipe. So hiyo mimi najua hiyo njia sio ya mzee ya kushusha bidhaa. Hiyo ni njia ya mzee ya kucommunicate, ya kuambia bwana usitufinye sana, tukae kwa meza tusikizane ndio ufanye kazi. Asante.
Asante sana Samuel Juma. Nataka tuzungumzie kidogo matamshi ya aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala. Hivi majuzi ameweza kutoa matamshi baada tu ya kupewa cheo kuwa sema kwamba katibu katika chama cha UDA pale. Ameshazungumza na kusema kwamba haiwezekani kuwa na vyama tanzu, kuwa na vyama in fact alivita vyama vidogo vidogo ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, wakati ambapo tuko na chama tawala, akiwarai ama akirai vyama vingine ndani ya muungano tanzu wa Kenya Kwanza kuweza kujumuika pamoja na kuform chama kimoja cha UDA. Kumbuka cha mrengo wa Kenya Kwanza uko na vyama vingi zaidi, uko na chama nikizungumzia vyama ambavyo kidogo vimekolea na vipo pale ni chama cha Ford Kenya na chama cha ANC. Baada ya matamshi ya Cleophas Malala, basi pamekuwepo na madai mengi tu, viongozi wengi wa mrengo wa vyama vya Ford Kenya na ANC wamejitokeza wazi wazi kuweza kupinga hatua hiyo. Unahisi kwamba Malala kauli yake yuko sawa kwamba tuvunje Ford Kenya, tuvunje ANC, tuingie UDA, one party?
Asante, asante Ayub. Mimi kama kijana na mmoja wa vijana wale ambao wako na nafasi kubwa sana kwenye chama cha Ford Kenya upande wa vijana, mimi kama mweka hazina wa vijana hapa Bungoma, kwanza mimi siwezi kubaliana na Malala, Cleophas Malala, kwa sababu hiyo kwanza ni kazi yangu. Kwanza atakuwa ananifuta kazi, kando na kunifuta kazi hiyo ni, unajua ukiangalia UDA, Cleophas Malala he needs to be advised because ni kijana yetu ndio, sikatai. Unajua mimi Ayub, ukikumbuka wakati interview moja nilikuwa pale nilisema kama chama cha Ford Kenya ndio tukue, tungehitaji vijana kama Cleophas Malala. One, tuhitaji kijana kama Cleophas Malala, ni kijana yetu. Tuhitaji kijana kama Johnson Sakaja, governor Nairobi. Kijana watatu kama Edwin Sifuna ambaye ni wa ODM.
Senator.
Hao vijana watatu they are vocal, wanajua ambacho wanatafuta na wanajua ambacho wanataka. Na ukiangalia hizi vyama zingine wanakimbilia vijana wetu kwa sababu wanajua hawa vijana wana mwelekeo wa na msimamo wa kutosha. Ukiangalia ODM inauza sera zake through kijana wetu Edwin Sifuna, senator Nairobi. Still ukiangalia UDA saa hii sasa imechukua vijana wetu wangapi? Wawili. Huyo ni Johnson Sakaja, gavana wa Nairobi, na former senator wa Kakamega Mheshimiwa Cleophas Malala. Sasa hii ni SG wa UDA. Hao vijana nataka kukuhakikishia in the next 3 years UDA itakuwa mbali sana, unless we go back to our drawing board, tujipange kama Ford Kenya, kwa sababu mimi najua kuna hesabu. Ukisikia kijana wetu Cleophas Malala, mimi nakumbuka Cleophas Malala akiwa hapa mwanafunzi hapa Friends School Kamusinga. Huyo kijana ni kijana ambaye akitaka kupita hapa atapita. Huyo kijana alianza kama MCA Kakamega, ameinuka hivyo, amewania kama seneta, amepita. Ndio huyo amekimbia governor, vitu zikateleza kidogo, akasimama kwa chama cha ANC. Hesabu ya rais ni kuchukua vijana wale ambao wako very sharp. Hapa kwetu tuko na huyu jamaa senator huyu David Wakoli. Is our son. But how do we mentor him? Tutamfanya aje tusimpoteze? Hiyo ndio swali. Mimi ningeomba kinara wetu wa Ford Kenya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Mimi ni kijana. Lazima tutafute njia ya kuweka hawa vijana.
Tuwatumie kwa sababu akili zao na ukiangalia vizuri ni kijana ambao wanajielewa, like Cleophas Malala, matamshi ambaye aliyatoa hiyo wakati akiwa kwa interview sio matamshi yake. Mimi najua sio matamshi yake.
Nilikuwa nakuja pale.
Hayo sio matamshi yake hayo.
Naam. Anawakilisha mtu fulani.
Yes. Mimi najua Cleophas Malala is our son.
Ama tuweke wazi, manake chama cha UDA kinaongozwa naye Rais Daktari William Ruto.
Yes.
Wapo wanaohisi ama wanaosema kwamba haya matamshi aliyosema aliyazungumza Rais Ruto kupitia Cleophas Malala.
It's through Cleophas Malala. Mimi I'm very sure kwa sababu Cleophas Malala is our son. Na ukiangalia Cleophas Malala is a serious bargainer. Wakati the prime minister, sasa the prime minister nani cabinet secretary Mudavadi, Musalia Mudavadi alikuwa amekataa kujoin Kenya Kwanza. Hiyo wakati alikuwa amekataa kufanya na rais kabisa, wakati alikuwa before akuwe rais. Yule kijana ambaye alikuwa kwenye meza akikaza kamba, akimkataza, you are not going to work, hatutaki coalition yoyote na Kenya Kwanza, tunataka uingie Azimio, alikuwa ni Cleophas Malala. Na huku kwetu wale ambao walikuwa wamekaza kamba alikuwa ni Chris Wamalwa. Walikuwa wameambia Mheshimiwa Weta, you are not going to work with this guy. Hadi wakaita Malala wakamwambia wewe bwana, tunajua Mudavadi tunaenda kumpatia, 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 kumpatia. Like for example saa hii Cleophas Malala ametoka kwenye ANC. Nataka aibu wewe ni mwanahabari uniambie ni nani amebaki kwenye ANC ambaye ataenda kwenye meza kuongelea Musalia Mudavadi. Hatuna. Lazima tukue na vijana wetu. Na ukiangalia chanzo kubwa cha kuchukua Cleophas Malala, tangu aanguke kura hapa kwenye Kakamega kiti cha ugavana, Cleophas Malala amekuwa nje, amekuwa kwenye baridi. Nafasi za waziri zikapita, nafasi za PS kaisha. Nilikuwa nafuatilia.
Wengi walidhania kwamba huenda akapewa waziri ama PS.
Alafu ukiangalia kwanza, mtu mwenye angefaa tu kufit kwa hiyo kiatu cha vijana angepewa hiyo waziri ya youth, sio ya gender, hiyo ya sports. Ilikuwa Cleophas Malala, kwa sababu ukiangalia zile tournament amezifanya Kakamega na vitu mingi kulea vijana ni Cleophas Malala. So ni kijana ambaye alikuwa na ndoto. Na wakati unajua, wakati umeanguka kura kwanza unakuwa frustrated. Ukikumbuka mzuri, wakati Cleophas Malala alianguka kura, polisi kila wakati kwa boma yake alikuwa anashikwa, anahangaishwa kila wakati. Alafu baadaye yote huyu kijana akaanza kuwa kwa baridi. Musalia Mudavadi mheshimiwa ambaye ni waziri, angeenda kwenye meza kwanza, aweke kwanza Cleophas kando na watu wengine, aweke huyu kijana, kwa sababu mimi ningekuwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, heri nipoteze kazi, lakini kupoteza vijana kama Malala siwezi nikakubali. So matamshi ambayo Cleophas Malala aliyatoa, unajua vyama vingine vinatumia vijana wetu kumaliza Western Region, kwa sababu ukichukua Edwin Sifuna mtoe Bungoma, mtoe Kanduyi mweke ODM, alafu mtumie kumtuma Bungoma kumaliza Bungoma, watu watamsikiza. Ukichukua Johnson Sakaja umweke kwenye UDA, umtumie Nairobi kutoa Waluhya kwenye chako kwa kupenda viongozi wetu Waluhya, watu watasikiza. Ukichukua kama nani Cleophas Malala, Cleophas Malala ukimtoa ANC umweke UDA, umtumie yeye mwenyewe Kakamega, kwa sababu mimi najua Secretary General wa UDA, mshahara ambaye sasa Cleophas Malala amepewa, amekuwa convinced mshahara ambao amepewa ni mshahara the same na mshahara ambao alikuwa anapata kama senator. Allowances zile ambazo ziko pale, amepewa chopa, sasa anatumia ndege. Hiyo ndege amepewa mpaka na pesa. Atakuwa anatembea Bungoma usiku na mchana, atakuwa anatembea Vihiga, atakuwa anatembea Busia, atakuwa anatembea Trans Nzoia, atakuwa anatembea Kakamega, atakuwa anatembea Bungoma. Aim yake ya kwanza na agenda yao ya kwanza na manifesto ya UDA. Unajua manifesto na agenda za rais, yule mtu ambaye anaenda kuziuza ni Cleophas Malala. Yule mtu ambaye atakuwa anaongelea zile manifesto za rais ni Cleophas Malala. Na ata make sure amevunja ODM. Anataka kuvunja ODM Kakamega, anataka kuvunja Ford Kenya Bungoma, and wacha nikwambie na ANC Vihiga, kwa sababu tusipokuwa na mtu ambaye atakuwa na counter Malala, aibu nataka kuambia sisi vijana tupo hapa Ford Kenya, lakini how are we empowered? Is our leader, viongozi wetu wametuempower? Like ukisikia sasa yale matamshi ambayo aliyatoa Cleophas Malala yamejibiwa na Mheshimiwa Didmus Barasa wa UDA.
Naam.
Mbona Yamejibiwa na Mheshimiwa Investor, but yalijibiwa mara moja tu, yamejibiwa na Mheshimiwa Chikati Tongaren na ni mara moja. Kwa sababu gani? Hawa viongozi hawana nafasi ya kufanya siasa sahihi. Hawa wako na nafasi ya kufanya maendeleo kwa sababu walipigiwa kura. Lakini Cleophas Malala ambaye ni Secretary General wa UDA ako na nafasi ya kuongelea hilo jambo leo, kesho kutwa, hiyo kesho ingine, kwa sababu yeye sasa yeye hayuko kwa nafasi ya yeye hayuko kwa nafasi ya kufanyia watu kazi. Ako na nafasi ya kufanyia rais na kufanyia UDA. So lazima tutafute njia mwafaka ya counter attack that. So pia sisi lazima tukuwe na vijana. Ukiangalia hapa Bungoma tuko na vijana wazuri. Tuko na vijana wazuri ambao wanakuwa. Ukiangalia seneta kama Wakoli, Mheshimiwa David Wakoli, ako na kwa nafasi nzuri ya kujibu Malala. Lakini watu wa Bungoma walimpigia kura kama seneta wa Bungoma. So hana hiyo nafasi sasa. Lakini alikuwa na nafasi nzuri kama yeye ni raia wa kawaida, ama kama yeye angekuwa kama secretary general wa
Lakini mwenzangu Samuel, manake ukiweza kuangalia ni swala ambalo limepewa uzito kabisa, manake ikiwa tutasema hao viongozi japo wamechaguliwa kazi yao ni kufanya maendeleo, wasiposimama kidete kuweza kupigania kwa mfano tuseme mfano mzuri, kaunti ya Bungoma, chama cha Ford Kenya kimeweza kunawiri sana sana, ukipita kila mahali kimeweza kunawiri, na nafikiri wengi walikuwa wanasema kwamba maoni ya wengi kwamba labda lengo la chama cha UDA ni kuweza kuvunja hivi vyama, kuhakikisha kwamba labda hata rais akitaka kuja katika chama ama katika kaunti ya Bungoma, si lazima mtafute Moses Masika Wetangula, atakuwa tayari na vyama vya UDA, anakuja pasi kupitia kwa mtu.
Exactly.
Uhizi kwamba ni athari ya viongozi ikiwa wataweza kunyamaza, kutulia na wameteuliwa kupitia chama cha Ford Kenya, uhisi kwamba labda itakuwa ni athari zaidi, manake kutachangia pakubwa zaidi kusambaratika kwa hivi vyama.
Asante aibu. Point yangu ilikuwa ni hii. Lazima tukuwe na mtu neutral, mtu ambaye yuko pale, mtu kama Cleophas Malala. Sisi Ford Kenya tukuwe na kijana kama Cleophas Malala ambaye anapewa mshahara na Ford Kenya, ambaye anakuwa empowered na Ford Kenya. Aende Mombasa auze agenda, aende Vihiga, aende Kakamega, aende Trans Nzoia, aende Garissa, aende Kiambu, aende Nyeri, aende Kirinyaga, auze agenda za chama. Hiyo ndio my point. Lakini hawa viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwa chama cha Ford Kenya hawana hiyo nafasi. Wako tu nafasi ya kufanyia watu kazi na kukuja mara moja hapa kwako. Juzi ulikuwa umehost hapa Mheshimiwa John Makali, alikuwa hapa. Mheshimiwa John Makali hatakuja hapa kila siku kupinga Malala. Atakuja hapa kuambia watu wa Kanduyi amewafanyia nini na anataka kuwafanyia nini. Lakini hana hiyo nafasi ya kuanza kuuza sera za chama, kufanya nini nini. So, lakini mimi ningependa kando na ku blame mwenzangu Cleophas Malala, kijana mwenzangu. Najua ilikuwa hana kazi. Wakati amepewa kazi, unajua ndugu yangu, ukipata kazi lazima ufuate masharti ya kazi.
Ufuate masharti.
Na haya matamshi anayoongea ni wabunge wote wa UDA. Ni rais na naibu wa rais ndio wamemtuma hayaongee. Mimi kama kijana wa Ford Kenya, na tunapinga hayo matamshi kwa sababu Kenya Kwanza inafaa ijue sisi hatukuingia Kenya Kwanza kuvunja chama. In fact, it is UDA to fold their party to join Ford Kenya. Why? Because Ford Kenya is the oldest party. Sasa utatuambiaje sisi tuvunje Ford Kenya tuingie UDA? It is UDA to fold their ambitions wakuje waingie Ford Kenya. Sio sisi. Na mimi unajua mimi naona Kenya Kwanza na waonea 18 kwa sababu hii Kenya Kwanza kama tungejua nia yao tungehepa mapema, kwa sababu nikiangalia NASA 2017, mimi nilikuwa NASA 2017, 2018, 2017 after election 2017 Ford Kenya ilikuwa na wabunge 14. Kuanzia Mombasa tulikuwa na mbunge Mombasa Mashatani alikuwa mbunge wa Ford Kenya. Tukiingia Nyanza Kisumu tulikuwa na Mheshimiwa Alagwa Lodge mbunge hapa Kisumu. Tukiingia Kisii tulikuwa na mbunge na Misi. No, Kisii tulikuwa na Mheshimiwa Richard Onyonka Kitutu Chache. Nyamira tulikuwa na Mheshimiwa Misi. Bungoma tulikuwa na wabunge, Trans Nzoia tulikuwa na wabunge. Lakini leo hii wakati tuko Kenya Kwanza, nataka Cleophas Malala ajue na Mheshimiwa Rais ajue na nani party leader wangu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, nataka afunguke macho. Sisi vijana tuko chini, tuko tunamwangalia na tunamsupport. Asikubali. Anataka akuwe very careful na keen kabisa. Sio eti Kenya Kwanza wakati ilisema speaker, ilisema Mheshimiwa Masika Wetangula ni speaker, ati sasa hao ni kumkapa koo kusema ati asipopeana Ford Kenya. Hapana. Bila hiyo nafasi ya speaker, bila hiyo mshahara ya speaker, Kijana wetu Moses Masika Wetangula anaweza kuja Bungoma, tumlee venye tulikuwa tunamlea wakati alikuwa minority, akatoka kwa NASA akakuja huku kwetu, tulikaa na yeye mpaka 2022. So still anaweza acha hiyo kazi ya speaker akuje hapa kwa sababu ya chama chetu cha Ford Kenya. Nyinyi mmetuua, nyinyi mmetufinya. Kenya Kwanza imetufinya, inatukandamiza kwa sababu kama sasa tuko na wabunge watano na wakati tulikuwa NASA tulikuwa na wabunge 14. Kenya Kwanza inajitakia hiyo ni tumbo yao. Lakini lazima ijue tuko kangari tunawaangalia. Ford Kenya is our heritage. Ford Kenya is the oldest party. So if you want us to fold our party, it is you to fold your party, kwa sababu Ford Kenya kweli the brand ya Ford Kenya inaweza toa rais. Lakini kwa sababu tumefinywa, tuko na wabunge watano peke yake Kenya mzima. Kwa sababu gani? Kenya Kwanza sio Kenya, sio coalition ya kulea vyama. Ndio unaona mbinu yao ni kufinya finya vyama zingine. Wacha kama wanataka hivyo, heri tujitoe mapema, kwa sababu tukijitoa hatutaumia mahali popote, kwa sababu kwanza hata hakuna kitu tumepata. Tulipewa nafasi moja ya speaker, unless hizi appointment zenye zinaendelea tunaangalia Kenya Kwanza. Lakini surely, aibu ndugu yangu, kama unaona Mheshimiwa Speaker ambaye yuko huko kwenye National Assembly, kama anaambiwa already a fold Ford Kenya, unaniambia 30% Bungoma tutapata? Kwa sababu already anaambiwa auze chama. Na yeye sio mtu wa kufanya biashara. Yeye sio kama Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa aim yake ni kuuza chama, kwa sababu anatumia chama kupata kazi. Alipeana New Ford Kenya, alipeana akapewa waziri ya maji, baadaye akapewa defense, amemaliza kama waziri. DAP ndio hiyo ameichukua sasa na Iran. Na ningeomba Mheshimiwa Mnyinyi mahali arudi Ford Kenya, Mheshimiwa hao wengine ambao walitoroka warudi Ford Kenya, kwa sababu Eugene kazi yake ni kubadilisha chama. Lakini sisi Ford Kenya, kinara wetu Moses Masika Wetangula ni wakili, na ndio mimi niliambia juzi, tulikuwa na mchangamko kwa vijana hapo Kimilili, nikamwambia Ford Kenya, kinara wa Ford Kenya ni wakili. Na let me tell you, Ayub, ukiweka Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kwenye meza moja na rais, ukiweka kwenye meza moja na rais, kukaa kwenye meza moja, you know Moses Masika Wetangula is ever smart. He always outshine viongozi wengine. So kuagree na kuanga ni ngumu. Lakini mimi ningeomba tu Mheshimiwa kinara wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula asikubali haya matamshi. Sisi kama vijana tuko nyuma yake na tuko tayari kukubali kuvunja Ford Kenya. Ford Kenya sio ya Moses Masika Wetangula peke yake, ni ya watu wa Kenya mzima, ni ya watu wa Bungoma, ni ya watu wa Trans Nzoia.
Mtazamaji, kauli ambayo ni nzito zaidi anayotoa Bwana Samuel Juma kuhusiana na matamshi ya Cleophas Malala. Manake naona muda umetupa kisogo, tuko na awamu mbili, awamu ya kwanza ya gumzo la siku na awamu ya pili ya gumzo la siku. Nafikiri wiki lijalo tukipata nafasi tutakuwa tunazungumzia, kuna wrangles zimekuwa katika chama cha Ford Kenya. Tutakuwa na Ford Kenya Youth League, tutakuwa tunazungumzia masuala mengi zaidi katika wrangles ambazo zimeendelea. Labda mwenzangu Samuel Juma, neno kwa mtazamaji tunapotamatisha gumzo la siku awamu ya kwanza.
Asante, asante, asante sana. Mimi kama kijana ya Ford Kenya, kijana wa mkono wa Papa wa Roma, bado msimamo wetu, jambo la mwisho, mwananchi wa kawaida hapo chini, Ford Kenya is the only thing we have. Mkikumbuka mzuri wakati DNA na URP, wakati wali join Jubilee, walivunja vyama zao. Last minute Ruto amehangaika sana, rais wetu amehangaika sana kutafuta chama. So hivyo ndio tunaambiwa tumalize Ford Kenya. Wakati tutakuwa na kijana wetu ambaye amekomaa akitaka urais, tutaanza kuhangaika kutengeneza chama kingine mpya, kwa sababu mimi sasa saa hii sina uaminifu wowote, kwa sababu ukisema tuvunje chama yetu, hapana. Heri ikae, hata heri ikuje tutukae nayo, ndio nyumba yetu tu peke yake moja. Na uwezi ukaona nyumba ya permanent mahali mtu akwambie naenda kujengea nyumba ya mawe mahali, kama hujajengewa nyumba yako ya nyasi ambayo uko nayo, hiyo nyumba yako ya nyasi tu, tumia hiyo nyumba yako ya nyasi mpaka huyo mtu akujengee nyumba ya mawe, akupatie stakabadhi, ajue hiyo nyumba yako, akupatie title ya hiyo shamba, ndio ujue hiyo sasa ni yako. Ndio sasa ndio ukuje ubomoe. Na hiyo nyumba yako ya nyasi usipomoe tu haraka, hapana. Pomoa pole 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 pole. Lakini kubomoa tu ati mtuambie tumalize hii nyumba na hakuna title ya kutupeleka mahali kwingine, hapana. Hiyo hatuko tayari saa hii. Watu wetu wa kawaida wa Bungoma, residents wa Bungoma, mimi nawaomba tusimame nyuma ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, tumsaidie, kwa sababu saa hii amekabwa koo kama speaker, aweza kuja Siasa ya chama, hawezi akaongea kitu yote. Akiongea kitu yote watamwambia hizo yeye hairuhusiwi. So sisi kama watu wa chini wa kawaida tusimame, tuombee viongozi wetu. Sasa hii wakati wa siasa umekwisha, wafanye maendeleo. Kama wanataka tuongelee party politics, wache wangojee 2026, huko tutakuja tuongelee hayo maneno. Asante sana, Mungu wa amani awabariki.
Asante mtazamaji, awamu ya kwanza ya Gumzo la Siku hiyo tumekuwa naye Samuel Juma ambaye ni mweka hazina katika chama cha Ford Kenya. Vile vile anafanya kazi katika afisi ya mama wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga. Basi naomba tutamatishie pale awamu ya kwanza ya Gumzo la Siku, tukirejea muda mfupi tu.